Katika maisha usitumie muda mwingi sana kuonyesha watu kwamba una maisha mazuri na yenye furaha, bali tumia muda mwingi kutengeneza hayo maisha mazuri na yenye furaha, hapo utakuwa umewini. Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram. Leo niko na waziri wetu mpendwa aliyetuambia wananchi wake kama tunataka kuhamia Burundi kuliko na nafuu tuhamie tu.
Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo yule anayedhania anaweza kuhamia Burundi kuliko nafuu, na aende ahamie huko Burundi.
Kwa hiyo mheshimiwa, vijana wote tutakaohamia Burundi tutakuwa tunakaa kwenye nyumba?
Kuna vijana wengine watakaa bila nyumba.
Hamna shida mheshimiwa, tutakaa tu nje, tutalala nje mpaka tozo ya makato ipunguzwe, tutarudi Tanzania. Na vijana ambao wakienda Burundi hawatakiwi kabisa kurudi Tanzania ni vijana kuanzia umri gani mheshimiwa? Yaani kuanzia miaka mingapi?
18.
Na mheshimiwa, au vijana watakaoenda Burundi, maanake mimi siendi, najua maisha Burundi yalivyo. Alafu kule maisha akiwapiga, wakitaka kurudi tena Tanzania, watapata kweli fursa hiyo ya kurudi tena Tanzania?
Hawatapata fursa hiyo.
Haya, kazi kwenu, mnaenda Burundi, nendeni tu, ila maisha akiwapiga huko, fursa ya kurudi tena Tanzania wala hamna. Asante sana, kaninong'oneza hapa mheshimiwa Alikiba tayari kashatangulia Burundi. Tunakuja kaka King. Na ushauri wako mheshimiwa, tukiwa huko Burundi tutumie sana nguvu au akili sana kwenye utafutaji?
Akili zaidi badala ya nguvu zaidi.
Mheshimiwa wewe, akili zenye tunazo tukatumia huko, mngetupunguzia tu makato tubaki hapa hapa Tanzania. Ila mheshimiwa,
Usiwe na kigugumizi.
sawa mheshimiwa, nasemaje? Sisi wengine hatutaki kwenda Burundi, tunaipenda sana nchi yetu Tanzania, ila tunaomba mtupunguzie makato japo kidogo.
No.
Basi waziri, au sikia waziri, zidisheni kidogo, zidisheni kidogo waziri, hamna shida. Kwa heri ya kuonana mheshimiwa, sisi tunaenda zetu Burundi kuchapa kazi.
Twendeni tuchape kazi.
Kumbe mheshimiwa upo safari moja na sisi kuelekea Burundi kuchapa kazi. Basi twende mheshimiwa. Oyo! Tunaenda na mheshimiwa. Lakini mheshimiwa waziri, hali halisi ikoje tangu makato ya kwenye simu yaongezeke? Ni maoni gani ambayo unakutana nayo mara kwa mara hasa katika mitandao ya kijamii?
Wananchi wetu wanalia.
Ni kweli kabisa mheshimiwa, wananchi tunalia kwenye swala la ongezeko la makato ya kutuma na kutoa pesa. Wewe kama waziri mwenye dhamana na serikali kwa ujumla, tafadhali tunaomba muliangalie hili swala kwa macho mawili, kwa maana asilimia kubwa ya Tanzania ni maskini, tuna kipato duni ambacho hatuwezi kuweka pesa benki kila siku. Nyuma ya kamera ni Haji Manara 700,000. Samahani kaka Haji Manara nakutania, ila kaza Simba ametoka na mbali, sio unalialia tu. Kaza Haji Manara. Nyuma ya kamera ni Mr English Teacher. Asante sana. Sorry Haji Manara.